Pitia hapo. Hebu fungua hapo.
Hapa.
Eh, fungua.
Niaje ofisa?
Ah, mzuri mzuri. Unasemaje?
Hii watu wageni wanakunywa ama?
Ngoja songa, ngoja kwanza. Najua saa hii siko corona. Songa karibu mzee.
Na ni nini? Ni nini kwanza?
Songa. Nitawacha kazi yangu.
Oh.
Ah, sawa, sema.
Hiyo wanakunywa hii. Ni wageni.
Ah, mzee tumia. Tumia tu kwa sababu wewe ni mzazi. Kama ni mtu mwingine hapo haturuhusu.
Hapa kuna chai.
Ah, hey. We. Lete.
Oh.
Sasa mimi naona wewe.
Sasa mimi nimeitwa huku kwa ofisi. Na naambiwa mtoto wangu amepata A plus.
Mhm.
Sijui kama nitaweza ruhusiwa niende.
Sasa taratibu ya hapa, hata kama amepita ama ameanguka, jina
Oh, naandika juu nimekunywa maji.
leta jina mzee, sio wacha kuja kusumbua hapa. Leta jina yako, yani ni jina kwanza, niandike jina hapa ndio uruhusiwe kufanya nini?
Oh. Oh, sawa sawa sawa.
Uenda chini uangalie mtoto yako. Mambo na mtoto mimi sijui, najua jina.
Sawa.
We jina,
Majina yangu ni Koplo Levis.
we ni askari?
Mimi niliitwa tu hivyo Koplo Levis ni sawa.
Eh? Alafu mtoto
Mtoto anaitwa na msahau anaitwa
na huyo mzee, hiyo mtoto ni yako ama ni kuko?
ni mtoto yangu mimi nilizaa yeye 2029.
Na mbona jina unasahau jina?
Hapana, unajua mama yake ndiye anajua hiyo maneno. Sasa mimi nitajuaje jina ya mtoto?
Sasa fanya hivi, mimi naona wewe inabidi unasimama hapa nipige,
Hapana, kama si hivyo wacha mimi niende nione deputy. Ndio mimi deputy ameniita akaniambia mtoto wangu amepata A plus.
hautaenda bila hautaenda hapo. Ona we, angalia, angalia mzee.
Hapana, weka hapo bwana. Weka hapo bwana.
We, we mzee.
Hapana.
Sasa huyu anafanya watanifuta kazi.
Mtoto wangu amepata A plus.